Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika kuendelea kukumbushana mambo ya kheri mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana na kuelezana mafhumu yapatikanayo katika ilmu ya utambuzi wa mabadiliko za hali ya nyakati, ambayo kwa jina la kitaalamu huitwa fiqhu tahawulat. Lakini tuko katika kipengele kinachozungumzia alaqatu fiqhi tahawulati bid'awati ila Allah, mafungamano ya utambuzi wa mabadiliko za hali na zama na ulinganiaji uko vipi, kwa maana ya kwamba tunapata picha kwa makusudio ya heading kama hii, kichwa cha habari hichi, maudhui hii, kuonyesha kwamba katika ulinganiaji inatakiwa sana pia uangalie nyakati zako uliopo, nyakati zako uliopo. Na ndiyo maana kuna baadhi ya madhhab, kuna baadhi ya ufahamu wa baadhi ya maulama kwamba wao daiman hawamfuati mujtahid ambaye ameshakufa, wao wanamfuata mujtahid ambaye yuko hai, kwa maana kwamba ulinganiaji wa da'wa unaendana na mazingira ya eneo husika. Kile kile walichokifanya wema waliotangulia na sisi tutakifanya kile kile, lakini katika methods nyingine kabisa, katika mbinu namna au tunaweza kusema ni katika mfumo mwingine, katika mtindo namna nyingine ambayo inaendana na mazingira yetu. Sasa jana tulikuwa tukisomeana hadithi kwa urefu ambayo ikituasa sisi kwamba Nabii Isa na Nabii Musa, Ibrahim walikuwa wakizungumzia masala ya kuja kiyama ni lini. Tukaeleza hadithi kama hiyo, lakini kwa dharura za kibinadamu haikurekodiwa na wakati wetu ni wakati wa mfupilizo, kwa hiyo hatuweza kueleza kila kitu. Tuende katika mwendelezo wa maudhui yetu hii ya leo. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba pia wao walikiangalia hali ambao walikuwa wakiulizana kiyama ni lini, kila mmoja akawa anasema hatujui, elimu hiyo anayo Mwenyezi Mungu. Wakamrejea Nabii Isa akasema naye hajui, lakini mimi nimejulishwa na nimepewa miadi kwamba nitarejea duniani kwa ajili ya kumuua Dajjal. Nikishamaliza kazi hiyo, watatoka viumbe wanaitwa Yajuj wa Majuj. Viumbe kama hao wakishakuja itakuwa wanafanya uharibifu mkubwa. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajibisha dua, watakufa. Wakifa mzoga wao unanuka kupita maelezo, watu watakuwa hawawezi kuishi kwa uzuri. Tatoka Mwenyezi Mungu ataondoa ile harufu. Akasema mwisho ya kisha hayo yote ndio kiyama, ndio kusimama kwa saa. Sasa kuonyesha kwamba kila zama na nyakati zinakwenda na hali ya ulinganiaji. Kisha Sheikh akatwambia kwamba haya yote waliozungumza wao yamemwaminisha sana au yamemaanisha sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba yeye ndio almaani bilkashfi ani saa wa alamatiha, yeye ndio mkusudiwa sasa kuzibainisha zile alama za kiyama na kiyama chenyewe vipi na alama zake, ili watu wapate kujua ma yahusu az-zaman kullahu, yale yanayohusiana na mabadiliko ya hali za zama. Na akatwambia Shekhe kwamba qad afsaha sallallahu alaihi wasallam an hadha al-ilm, ametuwekea wazi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilmu hii, kama sayati, kama vile itapokuja kuelezea mfumo wake tuelewe. Na sara anasema sa Sheikh kwamba ndio ikawa ahad alqawaidi nashri da'wati ila Allah ta'ala, ikawa ndio sehemu au ndio kanuni za uenezaji wa da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mualajati shu'uni al-umam, na kuyaendea na kuyaweka sawa mambo ya umma mbalimbali, fi marahili atahawul, katika zama za mabadiliko, walwahni, na katika zama za unyonge, walghutha, na katika zama zile za kuwa wepesi kama bua, manake hatuna uzito. Zote anasema hizi inatakiwa mtu azifahamu anapolingania. Akitozifahamu hizi, ndo sasa inakuja ile migogoro, matatizo katika ulinganiaji wetu. Mwisho wa siku wote hatuelewani na kila mmoja anaona yeye ndio yuko sawa. Akatwambia shekhe kwamba mfumo wa kulingania, anataka kutupa faida kwamba zama hizi au sio zama hizi, yani ahwali za zama zimebadilika, zina mchango mkubwa katika kueneza da'wa. Kivipi? Ndo akatueleza hapa, inna manhajiyati da'wa, hakika ile mfumo na sampuli ya kueneza da'wa, manhaji, yani ile tunasema syllabus ya kueneza da'wa inavyotaka watu waifuate. Anasema tartakizu ala amilaini asasiyaini, inajikita katika vitendea kazi viwili vya kimsingi haswa, vitendea kazi viwili vya kimsingi. Kitendea kazi cha kwanza namba moja, fiqhu da'wa, huwa na utambuzi wa ulinganiaji, huwa na utambuzi wa ulinganiaji. Sio mujarrad tu una elimu kawa sasa unalingania, uwe na utambuzi ile dawa ni kitu gani, ambayo akasema katika irtikazi hiyo imebebwa hichi kipengele na alkitabu wa sunna bisanadi muttasil, imebebwa na Qur'an al-Karim na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna yani hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo sanadi yake zimeungana bao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio kitendea kazi cha kwanza katika nini? Katika uwanja wa dawa, kwamba ile fiqhu dawa kutumia kitabu wa sunna. Hiyo moja. Sehemu ya pili katika mfumo na namna inavyotakiwa kuendeshwa dawa ni fiqhu dai, huwa yupo mtambuzi wa kufikisha ile dawa. Fiqhu dai maana yake ujuzi wa yule mwenye nini, mwenye kutoa dawa, ambayo hili sasa linaunganishwa na nini? Linaunganishwa na anubuwa. Anubuwa, kama tunakumbuka kule nyuma tulikuwa tumeelezwa ya kwamba tunaposema kwamba mashru'iyatu da'wa ila Allah fi mujtamaati ala wajhi al-muttasil muttasil bithawabiti thalatha, yani kwa vitu vilivyothibiti vitatu havibadiliki, kwamba dawa nzima imeunganika katika vitu hivi vitatu. Kama tunakumbuka kule nyuma tulisema alkitabu ambayo ni Qur'ani, as-sunna na hadithi ya Mtume, an-nubuwa. Nubuwa nini? Zile akhlaqi nabawia, zile tabia za nini za kimtume. Sasa anasema kwamba hapa ule mfumo mzima wa dawa ulivyo unahitajia vitu viwili, fiqhu dawa na fiqhu dai. Fiqhu dawa maana unahitajia uwe na ilmu, na fiqhu dai unataka uwe na hikma, akhlaq, namna gani ya kuiendea na kuifikisha ile dawa. Hichi ndio kitu kikubwa sana ambapo leo alhamdulillah kwenye fiqhu dawa watu wengi tumesoma, wedha watu waliopiga goti chini, waliosoma online, waliosoma kwa kwenda kurudi miaka, wengi tupo katika fiqhu ad-da'wa. Lakini katika fiqhu da'i naweza kusema kama labda 100% sisi tupo katika 30, tuko chini sana katika fiqhu da'i, na ndio maana tunaona matatizo yanakuwa mengi leo katika ulinganiaji wetu. Matatizo mengi vipi? Kwanza kwa kuanzisha magogoro kati yetu. Matatizo mengi vipi? Kwamba hatuna hata ile development yote katika taasisi au jamii za Kiislamu, kwa sababu ya hii kukosa fiqhu ad-da'i. Na fiqhu ad-da'i maana yake ni nini? Maana yake ni utambuzi au ilmu ya yule anaolingania watu ni nini? Ni al-akhlaq an-nabawiyya, kushika akhlaqi za kimtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo yeye kuna wakati anajua Qur'ani inataka nini, anajua Mwenyezi Mungu akamwambia afanye nini, lakini huwa anakuwa na subra, Anatahammal ili kutengeneza. Sasa leo walinganiaji wetu walio hatuna akhlaq, hatuna uvumilivu, hatuna stahmala. Maana mimi nishasoma mijilidi yangu, lazima watu wajue na mimi nimesoma. Ndio tatizo linapokuja linapoanza. Umeona kauli kadha wa kadha, istadi ile kauli katika namna nzuri, iangalie kwamba ile kauli italeta athari gani unapoieleza. Angalia kwamba jambo gani kubwa zaidi nataka sisi tuwe nalo, mengine hayo tuwe tasamuh. Leo hiki kitu hakuna kabisa. Kwa hiyo ndio maana akasema hizi vitu viwili, yani tartakizu. Maana tartakizu maana yake inakuwa ni senta ya kutafuta hivyo vitu vyote ni hapo. Kwa hiyo tukitaka ili dawa yetu iende vizuri, kwanza tutumie kitabu wa sunna na kisha tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuwa mkali tu moja kwa moja, alikuwa mkali. Kuna wakati ihmarat ainah, mpaka ile macho yake pia yanagua mekundu kwa sababu ya kukosoa jambo la dini, lakini naye alikuwa raufur rahim. Kwa nini sisi tunachukua janibu moja tu? Kwa madai yetu wale wote wakali kweli kweli, hata topic zao utasikia tu moto, yani hakuna topic ya kumjenga mtu labda aishi vipi na kizazi chake, aishi vipi katika kazi yake, aishi vipi katika kuleta maendeleo kwenye jamii yake. Zile topic zote zile za kutisha tisha, saa zote ni topic kwa sababu nini? Tumechukua janibu ya ukali, kwa mtume alikuwa mkali kwenye dini, sawa, lakini hapo tunaambiwa bil mu'minina raufur rahim. Unamkuta mtu kwa sababu ndo ana hiyo manhaji fulania, hata ukimtolea salamu basi hiyo salamu yenyewe anakujibisha kwa dhiki, yani amenuna na kuona kama wewe ndio ufai kabisa. Yani kama ingekuwa yeye ile certificate au yani idhini ya kwamba bwana ndo anagawa zile vyeo, basi wewe ungekuwa katika cheo cha chini kabisa, au kama unataka uondoke hapa ardhini, ingekuondoa yeye mwanzo. Hadha ghalat, manake hatujaitendea kazi fiqhu tahawulat, kuelewa yale mazingira, kwa sababu Mtume swalla alikuja kama anapenda kutoa mfano wake, ndio mfano mbaya sana. Mtume swalla alikuja mtu kafanya haja kwenye msikiti, lakini alivumilia aongoke. Mtume swalla anaambiwa afute jina lake la kusema wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, aambiwa futa, kwa sababu ingekuwa kama hicho kitu tunakikubali, watu singebishana, watu singemwambia urudi. Anamwambia sasa alifuta hiyo Rasulullah. Anasema Rasulullah, siwezi kufuta. Anambia arini, kwa sababu mtume alikuwa asomi kilichoandikwa wala kinachosoma. Anamwambia nionyeshe mimi wapi hiyo Rasulullah, nifute mwenyewe. Sayyidina Ali akamuonyesha hapa ya Rasulullah, akafuta mwenyewe kwa mkono wake. Kwa ajili ya nini? Ya baadaye. Na sisi akatupa mfumo kama idha arata antafal amran watadabbar aqibatahu, ukiwa unataka kufanya jambo zingatia matokeo yake. Fa in kana khairan famdi, ikiwa ni khairi tekeleza. Fa in kana sharran fanta, ikiwa ni shari usifanye. Lakini leo la, maduati wengi sana, lazima mimi nionekane nimetoka jamia na mimi lazima mimi nionekane nilikaa na shekhe fulani, lazima mimi nionekane mimi najisomea sana, lazima mimi nionekane na mimi kadha kadha, lazima nionekane. Mwisho wa siku tumekuwa ni tatizo kwenye jamii na wala sio msaada kwenye jamii. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuzindue na aturudishe katika hali hiyo, kwa sababu nazungumza kwa watu ambao wanaojikita kwenye kitengo cha kulingania watu, na kila mmoja anahusika katika kulinganiana, ima kwa level ya juu au level ya kati au level ya chini. Kwa hiyo anatuambia hapa shekhe kwamba watatahaddad hadhihi ash-shurut, maana zile shurutu mbili, fiqhu da'wa wa fiqhu da'i. Fiqhu da'i ndio ile an-nubuwa yenyewe, ay akhlaqu nabawiyya wal istiqama, ni zile kwamba akhlaq za mtume na kuwa na msimamo, msimamo ule ambao unaotakiwa katika usahihi wake, wewe ubadiliki badiliki, na ukiona haki, maana istiqama kwamba ukiona haki unaifuata. Sio istiqama maana yake kuangania jambo lako hata kalikuwa bovu, hata utakapofahamishwa, hata utakapopewa dalili, hata utakapoambiwa wewe uko na msimamo huo tu. Hiyo sio istiqama, hiyo sio istiqama, hiyo ni shaitania inakuwa, kwa sababu shaitani ndio akiona haki hawezi kubadilika, kwa sababu anatetea maslahi yake. Kwa hiyo anasema Sheikh, watatahadadu hadhihi shurut, na zinajiandaa Zinajidhibiti sharti kama hizi fi husni iqtidaa. Naona maelezo yake kwamba zinajikita hizi, zinajikusanya hizi shuruti mbili tu tulizoeleza, fi husni iqtidai, katika uzuri wa kufuata, walihtidai, na kuiga, bilmatbu'i al-a'zam, kwa yule mwenye kuigwa aliyomkubwa zaidi, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haithu inna hayatahu, kwa namna ambayo uhai wake wote, tukitaka kumwangalia mtume uhai wake wote, fi Makkah wal Madina, katika Makka na Madina, kulha fi asasiha da'watun, katika asili yake ni ulinganiaji. Thumma tafarra anha ma wajib, kisha akaja tena kujishika na mambo ambayo yaliokuwa wajibu ala almuslimina, kwa Waislamu, min wajibati sharia wa masuliyati ijtimaiya, katika mambo ya kisheria na mambo yanayolazimu jamii. Huu ndio Uislamu. Uislamu si tu kwamba ukaswali, kuna mambo jamii inalazimu kwamba lazima uishughulikie kwa kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amekuwafikia. Fayakunu ala hadha alasasi fiqhu da'wa shartan, kwa mfumo huu na msingi huu tulioeleza, kwa hiyo inakuwa sasa msingi wa kulinganiana ni sharti iliyokuwa imevaana na muongozo maalum na chimbo chimbo maalum ambayo tunapata dalili yake katika kitabu chetu Al-Qur'an Al-Karim. Ukienda katika surati An-Nahl aya ya 125, dalili ya fiqhu da'wa, dalili ya kwamba ile lazima mtu na utambuzi kwenye kulingania, uwe na maarifa kwenye kulingania, uwe na hikma katika kulingania. Ni dalili hii ambayo tunasema Mwenyezi Mungu kamwambia mtume wake, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan, lingania kwa Mola wako katika njia ya Mola wako mlezi, bilhikmati, kwa hikma. Na hikma kama tunavyosema ni kuweka mambo sehemu yake. Hikma ni kuweka mambo sehemu yake. Kama yuta alhikma faqad utiya khairan kathira, mpewa hikma amepewa khairi kubwa sana na khairi nyingi sana, sababu si kitu chepesi chepesi. Wal mau'izati hasana, na pia kwa mawaidha hasana. Hayakuambiwa mawaidha jamil, hayakuambiwa mawaidha muwajjah, hayakuambiwa mawaidha murshid, yameambiwa mawaidha hasana, mawaidha ambayo yenye kurekebisha, kuweka sehemu kama iliharibika iwe nzuri, mawaidha kama hayo. Sasa mawaidha gani akawasema inaenda kuleta conflict, inaenda kuvuruga, inaenda kuonyesha migogoro? Mawaidha gani? Wakati waambiwa bil mau'izati hasana, yani ile Qur'an yenyewe ukisoma kama Baba Mtume sasa, warattilil Qur'ana tartila, yani kusoma word by word, ya neno kwa neno, ndio maana waratil Qur'ana tartila, maana usende neno kwa neno linakupa maana kubwa sana. Ile almauidha kisha alhasana, ukaakaa kwa una discuss ile hasana. Kwa nini Mwenyezi Mungu kuna kitu katika Kiarabu jamil, tayyib, hakutumia yote, akatumia hasana. Unaona kwamba kuna mazingatio kwenye hilo neno, pia unapata darasa jingine. Kwa Mwenyezi Mungu akasema mawaidha hasana, mawaidha ambayo yataleta upambo uzuri ile eneo, sio mawaidha ambayo yatafarakisha. Na ukiulizwa hali itakokuwa bwana, lazima tudhihirishe haki. Sawa, wadhihirisha haki, lakini je, kuna injaz, kuna falah, kuna akibatu nzuri? Mwisho wa siku utapachukua majina, mwisho wa siku utasababisha matatizo zaidi, watu wauliwe, watu waondoshewe haki zao kwa sababu ya wewe tu kwamba umejua katika kitabu, umejua katika hadithi, ukakurupuka wakati hauna fiqhu adai. Wajadilhum billati hiya ahsan. Mwenyezi Mungu akatueleza kwamba na pia wale waliokuwa tofauti na wewe, jadiliana nao, sema nao kwa njia ambayo ni nzuri. Kule bil mau'izati hasana, hapa billati hiya ahsan. Jinasi katika Qur'an, watu wanaojua balagha wanaelewa nini ninachosema, kwamba kule kuna mauidha hasana, hapa billati hiya ahsan, kwa maana kwamba yote haya yanahitajika yaangaliwe uzuri, sio unafanya basi mjadala tu, hata kama hakutokuwa na uzuri, mwisho mtatukanana, hakuna tija ya huo mjadala kwamba labda kuna mmoja anataka aone haki, ni mjadala tu kudhihirisha elimu, afu misomo yenu ndio ile ile mnasimama nayo.
Yote. Kwa hiyo lazima mtu ana fiqhu ad-da'wa na fiqhu ad-da'i. Hiyo ilikuwa ni aya upande wa fiqhu ad-da'wa. Mwenyezi Mungu anatuasa kuifuata fiqhu ad-da'i katika mfumo ufuatao. Katika aya yetu tukisoma sura Ahzab ambayo ni 31, Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika tena zote zinatumia hasana. Mambo ya kulingana yote yanataka hasana, yanataka uzuri wa jambo, kwa sababu jambo likifanywa sivyo ndio sio uzuri, kwa hiyo litaharibika, na likiharibika hakuna tija itakupatikana. Iwe kwenu nyinyi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema, riwaza njema, riwaza njema, kwa sababu yeye ndio pekee aliweza kupambana mpaka kufikisha Uislamu katika sura kama hii. Lakini riwaza njema au kigezo chema kinahitaji misingi maalum uifuate. Otherwise utafanya matamanio yako. Ndio leo madai wengi sana tunafuata hizbu zetu, tunafuata ile intimaati zetu, hatuwezi kumuelewa mwenzetu tukamsema mwenzetu kwa sababu hapa ameona kwa dalili, kama walivyokuwa salafu saleh. Salafu saleh nao walikuwa hivyo kwamba kila mmoja ana rai yake, lakini walikiishi pamoja. Sisi ndio haiwezekani tena kukutana kwa dharura ambayo hamwezi kuepuka, mnakuwa kama pale ni maadui, watu mnuniana, wengine wako hivi na kuna mwenzetu sasa hivi ndo anaingia motoni huyu, lakini kacheleweshwa. Inakuwa namna hiyo, kwani afanywe haraka kuingia, ikitokea hiyo emergency kwamba mmekutana, lakini la, hizi ni ikhtilafati wijhatu nadhar, basi huyu kaona hivi, huyu kaona hivi, lakini mwisho wa siku wa'tasimu bihablillahi jamia. Sasa hizi hali zetu zinazoendelea, lazima kama sina waumini tutanabahi, tuzindukane, tuelewe ni kitu gani. Kwa mtu anatuambia kuna vigezo maalum za kumfuata Mtume swalla salam. Tusimfuate Mtume kwa sababu una ilmu na kadha, huku pia tumfuate katika akhlaqi zake, alikiendea vipi masala, alikiishi na watu wakorofi, alikiishi na watu wasiokuwa dini yake, alikifanya muamala na watu wanaompinga pia, wala hakuwa ameenda. Lakini sisi leo ikiwa rai yako na mimi tofauti, tushakuwa wagomvi, wala kukutana haiwezekani. Na tena unaunda clip na msimsikize shekhe fulani kwa sababu yeye hayupo katika mwenendo wetu, tena mwenendo ndio mwenendo sahihi. Kwa hiyo hizi ni hali ambazo za kuziangalia zimebadilika katika hizi zama zetu, lazima watu wawe makini sana katika kuwaeleza watu. Sasa la kumfuata Mtume sallallahu inahitaji vitu vitatu. Inahitaji kwamba man kana yarju Allah, yule ambaye anajua Allah atamhesabu, la kwanza, wal yawmil akhir, na anajua kwamba ipo siku ya mwisho, ndio atamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa dhakara Allah kathira, na amekuwa amejiweka saa zote kuwa na Mwenyezi Mungu, au Mwenyezi Mungu sana, itakuwa wepesi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuvumilia kwake, katika kueneza dawa kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi hata kumtaja fulani bwana hivi amefanya kadha kadha, alikuwa hawezi kwa kusema ma balu qaumin au ma balu fulani, inakuwaje watu wa namna hii, inakuwaje mtu fulani. Lakini sisi leo wazi wazi, bwana wewe ufai fulani kadha kadha, bwana wewe mwenyewe kwanza hujasoma kadha hivi hivi. Almuradi sio jambo alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu sasa hivi wako katika fiqhu dawa, lakini hawako katika fiqhu dai. Ile akhlaqi nabawia hawajaibeba ya kulingania, kwa mujarrad na elimu yake yallah. Falhikmatu hasana wal mujadala billati hiya ahsanu fi al-aya, ndio fiqhu da'wa, wa fi thani fi al-aya thaniya fiqhu da'i, wa bihima, na kwa mawili hayo ma'an, pamoja, yatahaqqaqu al-islamu, unakuwa umethibitika Uislamu fi shuubi, katika mataifa mbalimbali, maana wa sura, kimaana na kimuonekano. Maana maana kimaana kwa Uislamu utakuwa una sura yake Uislamu, wa suratan, na ule muonekano wake pia utakuwa na usura. Walihadha fa inna min shuruti, inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikia, tutakueleza na wiki ijayo kwamba sasa zinakuja kuelezea shuruti, inatakiwa yantakilu dai min marhalati ila marhala, atoke sehemu hii aende sehemu nyingine, kwa kuangalia kwamba dawa yake inamhitajia nini. Tukizingatia haya ambayo tunakumbushana, ndio maana utakuta wale watu waliokuwa wametangulia, wema waliotangulia, hakuwa na migogoro kama hivi leo. Sisi vijana tukiinukia leo pambana kweli kweli, tunawachanganya hata wale wanaotusikiliza hawajui washike wapi. Kwa hiyo ni kama nasiha, ni kama ukumbusho kwamba lazima sote turudi.
Sallam namna gani alikiweza kuyaendea mambo. Hilo ndio jambo kubwa, na usiitendekeze nafsi yako. Hapo unaweza ukaelewa alafu kufanyia kazi kawa ngumu. Kuna wakati akivumilia sasa kosa linafanyika mbele yake na akiliacha kwa ajili ya kutengeneza zaidi na zaidi, kuliko ukajifanya wewe una elimu yako, kuna kupambana hapo kwa hapo, inatokea ugomvi, sasa watu watauana, sasa watapoteza, alafu baadaye ningetumia njia hii ingekuwa hivi. Mwenyezi Mungu atuwafikie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يسر أمورنا مع راحة قلوبنا والعافية والسلامة في ديننا ودنيانا. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة وفي جميع بقاع الأرض من المظلومين. اللهم أنقذهم، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم. اللهم أهلك من في هلاكه صلاح الإسلام المسلمين. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح الإسلام المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.